Tuangazie jijini Arusha. Mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Saidi Mtanda ametoa wito kwa waandishi wa habari kuwa na ujasiri pindi wanapoandika habari na kuzitoa katika vyombo mbalimbali vya habari. Akizungumza wakati akifunga mkutano wa waandishi wa habari wanachama wa Arusha Press Club unaoambatana na mafunzo kwa waandishi hao, Mtanda amesema kuwa mwandishi anapaswa kuwa na ujasiri wa kuandika. Amesema kuwa ili mwandishi awe na ujasiri huo, anapaswa kuwa na uelewa mzuri juu ya jambo analoliandikia.
Mimi ninaamini ili mwandishi uwe na confidence kuandika unachokusudia kuandika, lazima hiyo confidence yako itatokana na knowledge juu ya hiyo mada unaotaka kuiandika. Are you knowledgeable? Lakini je, una experience ya kuandika? Lakini tatu, uko exposed na masuala ya habari ndani na nje ya dunia hii au ndani na nje ya Afrika hii. Hayo mambo matatu ukiwa nayo, utakuwa ni mwandishi mwenye confidence na hutaweza kubabaishwa na yoyote yule.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Arusha Press Club Claud Gwandu amesema kuwa chama hicho kimekuwa kikiwajengea uwezo waandishi wa habari wanawake ili kuwa na wataalamu mbalimbali wakiwemo wawezeshaji, huku mwezeshaji wa semina hiyo Dr. Elifuraha Laltaika akiweka msisitizo kuwa waandishi wa habari ni daraja kati ya wenye sauti na wasio na sauti.
Hatujasahau wajibu na nafasi ya waandishi wa habari wanawake katika media, na hili tuna furaha kusema hii mada itawasilishwa na mwenzetu ambaye naye ni mwandishi wa habari mwanamke, watueleze namna gani wanafanya kazi, changamoto walizonazo. Na mwisho mgeni rasmi, hii ni katika namna ya kuanza kujiandaa wenyewe kutafuta wataalamu wetu wa ndani, sababu wanasema ukiweza kujitegemea umepiga hatua moja.
Without good journalists, you can't predict the future. Sisi we have Vision 2025, Vision 2030. Kila nchi kusini mwa Afrika ina muda wake wa ile vision. Sasa ile vision ni muhimu sana kwa waandishi wa habari kuielewa na ku contextualize, kuweka kila kitu kwenye mustakabali.
Naye kamanda wa polisi wilaya ya Arusha mjini ambaye ameshiriki mafunzo hayo, Armachus Muchunguzi, amesema kuwa wanahabari ni chombo muhimu sana katika jamii na nchi kwa ujumla.
Wanahabari ni chombo muhimu sana, ni sekta muhimu sana katika maendeleo ya jamii, ya nchi kwa ujumla. Ndio maana mara nyingi sana watu wakitaka kufanya shughuli zao zozote, lazima waite wanahabari. Watauliza wanahabari wapo? Kwa maana yake nini? Maana yake kwamba wanataka ile habari itakayosemwa pale isiishie pale, iende kwa watu wengine, watu wengine waweze kujua. Ndio maana hata sisi jeshi la polisi mara nyingi habari zetu tukitaka kufikisha kwenye umma, tukitaka kuwafikishia wananchi, tunapeleka kwa wanahabari.
Chama cha waandishi wa habari mkoani Arusha kimeweka utaratibu wa kuwa na mikutano kila baada ya miezi mitatu, lengo likiwa ni kujengeana uwezo katika mambo mbalimbali ya usuyo tasnia hiyo. Na sasa tuangazie mkoani Kigoma. Jumuiya ya wafanyabiashara kutoka nchi zilizo jirani na Ziwa Tanganyika